Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, kwa mara nyingine tena tumepokea video ya ndugu yetu Muhammad Bachu akiwa katika mwendelezo wake wa kutoa maneno ya kejeli, uongo na kuwazushia watu wa Maulid. Na watu wamekuwa wakicomment katika video zilizopita tulizojaribu kumweka sawa, wamecomment kwamba Muhammad hatoi maneno ya fedheha na kashfa, Muhammad hakejeli watu wa Maulid, bali yeye anasema. Kwa maneno haya leo insha Allahu Taala katika video hii mpya aliyoitoa ambayo ilikuwa ina kichwa cha habari kinachosomeka kwamba ni uongo uliomo katika vitabu vya Maulid na Barzanji. Katika video hii tutaweka sauti yake, mtaisikia akitoa maneno ya fedheha na akitoa maneno ya uongo, akisema uongo, ingawa yeye mwenyewe humo ndani anajifanya kama anapinga uongo, lakini humo humo ndani yeye mwenyewe amezungumza uongo. Kwa hiyo video hii mara tu nilipoiangalia mpaka mwisho ina dakika takriban 27. Nilichokiona mle ndani ni mambo matatu. Jambo la kwanza, Muhammad anazungumza vitu bila ya kuvifanyia utafiti. Jambo la pili ni kukejeli maulama, na hayo yote tutamweka sauti yake mtaisikia. Na jambo la tatu nililoliona ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfedhehesha huyu kijana ndani ya video yake, kama nilivyosema yeye mwenyewe amezungumza uongo. Katika haya matatu tukianzia na la kwanza,
Muhammad anaathiriwa na maneno ya watu. Watu wanamuita shekhe wetu. Naam, zungumza shekhe wetu, basi yeye anajikuta bichwa hilo, anaona kwamba tu tayari ameshakuwa shekhe mkubwa, na ndio maana unakuta anaongea tu anaongea tu bila ya kuwa na heshima katika mazungumzo yake, wala bila ya kutafiti vizuri yale anayoyazungumza. Sasa jambo la kwanza alilolizungumza ni kuhusu wazazi wake Mtume, na yeye akakata kauli kwamba wazazi wake Mtume wako motoni, baba na mama wote wako motoni, jambo ambalo sisi binafsi tunakuwa tunajizuia. Na hili akasema moja kwa moja kwamba ndo lilivyo, na hakuna mtu anayeweza kusema maneno zaidi ya maneno haya anayosema mimi. Akasoma hadithi iliyopo katika Sahihi Muslim, akanukuu na maneno ya Alimamu Nawawi na akamalizia hivyo, na kwa hivyo akasisitiza maneno yake kwamba kwenye maulidi kuna uongo, na uongo wa kwanza mkubwa, kwa sababu yeye amesema kuna uongo mkubwa mkubwa na kuna uongo mdogo mdogo. Leo anaanza na uongo mkubwa mkubwa. Kwa hiyo katika uongo huo mkubwa mkubwa akaweka huu uongo, anasema kwamba mwenye Barzanji amesema wazazi wake Mtume walikuwa ni watu wa imani, kwa maana watakuwa ni watu wa peponi. Yeye hilo akalipinga. Tunakuambia Muhammad kwamba muogope Allah, na unajua wewe kwamba suala hili lina ikhtilafu kwa maulama. Unajua vizuri kwamba suala hili lina ikhtilafu baina ya maulama, na kwa hivyo alichokizungumza mwenye Barzanji si uongo. Na kuna baadhi ya maulama wamegawika makundi matatu kuhusu hukumu ya wazazi wake Mtume. Kuna maulama ambao wanasema watakuwa motoni kama alivyonukuu hapo Muhammad Bachu, na kuna maulama wanasema hili ni suala la kunyamaziwa, isitolewe hukumu yoyote, na kuna maulama wanaolitetea swala hili, wanasema hasa wazazi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si katika watu watakaokuwa motoni. Na mmoja katika hao ni al-Imamu Suyuti, na ametunga vitabu kadhaa kulitetea hilo na wengineo katika wasomi. Na hadithi hiyo ulioinukuu ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna abi wa abaka finnar, kwamba anamwambia yule mtu aliyekuja kumuuliza kwamba baba yangu na baba yako wako motoni. Imejibiwa, na kujibiwa kwake ni kwamba baba, neno baba katika lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiswahili pia hutumika kwa maana ya ammi, baba.
Kama sisi Waswahili tunavyotumia baba, pia baba aliyekuzaa na baba mdogo na kadhalika. Katika lugha ya Kiarabu pia baba huwa na maana ya ami, yani baba mdogo. Kwa hiyo wamejibu maulama kwamba hadithi hiyo alichokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baba yake mdogo Abu Talib na sio baba yake mzazi. Na Muhammad akanukuu na niendelee hapa kwamba hata katika kipengele hichi, hata katika kuhusu kesi ya Nabiullah Ibrahim ambayo Allah ameizungumza katika Quran, Nabiullah Ibrahim aliposema kama Allah anavyosema wa idh qala Ibrahimu li abihi, na kukumbusha pale aliposema Ibrahim kumwambia baba yake. Sasa wapo maulama kama alimamu Fakhru Razi, Mujahid na wengineo wanapinga hasa kwamba huyu Azar alikuwa si baba yake mzazi Nabiullah Ibrahim, bali hilo neno alilolitumia Allah kusema wa idh qala Ibrahimu li abihi, yani ni baba yake mdogo ndio aliyekuwa anaitwa Azar. Kwa hiyo neno baba pia linatumika kwa maana baba mdogo. Kwa hiyo Mtume aliposema inna abi wa abaka, wanasema baadhi ya wasomi kwamba hapo alikusudia baba yake Abu Talib na sio baba yake mzazi. Na Muhammad ukanukuu kauli ya Imamu Nawawi kuhusu Ahlul Fitra na kwamba wao watakuwa motoni. Hili swala la Ahlul Fitra pia unajua vizuri kwamba na swala hili lina ikhtilafu baina ya maulama kwamba je, watakuwa motoni au watakuwa peponi. Kwa hiyo kauli ya Imam Nawawi iliyonukuu ni sahihi kwa mtazamo wa Imam Nawawi, lakini pia kuna maulama wamesema kinyume na hivyo, na kuna maulama wamesema kwamba Ahlul Fitra watapewa mtihani, akiwemo Ibn al-Hajar al-Asqalani rahimahullah, na akasema kwamba wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watapasi huo mtihani. Kwa hiyo maulama wapo waliozungumza kinyume na hivyo unavyozungumza wewe, na wamezifafanua hizo hadithi na wamelitetea swala hilo kwamba wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawatakuwa motoni. Na sisi tunaona kusema hivyo ni bora kuliko kusema hivyo unavyosema wewe, na maneno hayo sisi tunayaona ni mazito sana. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaadhibu watu ambao hawakufikiwa na ujumbe. Baadhi ya maulama wana wahesabu wazazi wa Mtume hawakufikiwa na ujumbe, na kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika suratu Yasin, anamwambia Mtume litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, tumekuleta ili uwaonye watu ambao baba zao hawakuonywa, walikuwa wameghafilika. Kwa hiyo watu anaowaonya Mtume ni rika lake ambao baba zao ni sawa na baba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakufikiwa na ujumbe. Na kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatumuadhibu mtu mpaka tumletee mitume. Kwa hiyo ukizungumza kama ni watu wa ahlul fitra utakuwa unazungumza suala lenye ikhtilafu, na ukizungumza vile vile kwamba hao hawakufikiwa na mtume, basi maulama wanasema mtu ambaye hakufikiwa na ujumbe, watu ambao hawakufikiwa na ujumbe ni watu ambao hawatoadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa ufupi hili suala ni pana sana, na namwambia kila msomi yoyote, ama mtu anayefuata upepo sawa, lakini msomi yoyote asiachukue maneno ya Muhammad Bachu kwa 100%. Aingie katika tafiti na asome kauli za wanachuoni wote bila ya kufanya ubaguzi. Tatizo ni kwamba watu hawana uadilifu katika fatwa zao, hawana uadilifu katika yani kuhukumu kwao, na hili ndio tatizo ambalo tunalieleza mara kwa mara. Mathalan mimi nisome kauli za maulama wa madhhabi ya Kishafi tu, maulama wa madhhabi ya Kimaliki ni wakatae? Hapana, wote ni maulama na wana heshima, na lazima usome wote wanasemaje, halafu wewe upime zile dalili kwa mizani ya uadilifu na ya haki. Hapo ndo halafu utazungumza masala kwa hikma, utasema tu kwamba masala hili maulama wamelizungumza hivi na kuna wapo walizungumza hivi, lakini kauli yenye nguvu ni walizungumza hivi, na usikate maneno tu kwamba hili liko hivi kwa 100%, liko hivi, wazazi wa Mtume motoni. Haya maneno ni makali sana. Kwa Kwa hiyo hilo la kwanza ambalo ninakuzindua Muhammad, unazungumza masala bila ya kuyafanyia utafiti, na wewe unakuwa unakurupuka tu kwenye ile misimamo. Ukishaona tu kuna kauli imetoka labda kwa Ibn Baz au nani, haraka haraka na wewe unachukua, unakaa mbele za watu unaanza kusema. Na hayo usidhani kila siku nakwambia watu hawaoni, watu wanaona na wanayafahamu vizuri, na huna unachowashawishi wale watu isipokuwa unawapa habari kwamba wewe ni mtu ambaye huna maarifa ya kutosha. Baada ya hayo ni kwamba jambo jingine, baada ya kuzungumza kuhusu uongo kama anavyosema mwenyewe uliomo kwenye Barzanji, na sisi tumesema huo si uongo Muhammad, hilo ni jambo ambalo maulama wamekhtalifiana, na kwa hivyo mwenye Barzanji amezungumza sawa. Akaja tena kwa sababu yeye lengo lake ni kuwafanya maulama wa kisufi wawe hawana maana, na hilo ndo lengo lake, na yeye chuki zake kubwa ziko kwenye maulid na watu wa maulid, na ataumia sana huyo kijana kwa sababu maulidi yataendelea kufanywa na hakuna athari yoyote itakayotokezea kwa porojo zake hizi anazozitoa. Sasa jambo jingine, akaja kunukuu kitabu hicho na akazungumza maneno ya kejeli na mazungumzo ya uongo. Naomba tumsikilize halafu turejee tubainishe katika vile alivyovizungumza kwenye kipande hiki.
Katika kitabu At-Tabaqatu Al-Kubra cha Al-Imam Ash-Sha'rani, huyu ni katika wanaovyuoni wa kisufi, katika wanaovyuoni wa Maulidi, katika mujallad wa pili ukurasa nambari 77 kama anavyonukuu Ahmad Luh katika Taqdisul Ashkhasi. Anasema hivi, sikiza vizuri habari. Sikiza vizuri, anatufanya sisi wapumbavu kiasi kama hichi. Anasema, nimemsikia shekhe huyu anaitwa Abdul Qadir Dushtushi. Anasema yaqulu, hakuna yoyote katika mawali yani wale mishehe mikubwa ile ya kisufi, hakuna yoyote katika mashehe wa watu wa maulidi, hakuna shekhe yoyote ambaye alikuwa anaandaa hafla. Simat maana ni hafla, sawa eh? Kama itakuwa hafla ya maulidi au karamu yoyote ile, karamu hiyo katika maeneo haya ya maeneo ya Saddi al-Iskandari Dhil Qarnain, lile kuta, sisi sote tunajua Dhil Qarnain alijenga kuta, si ndio? Katika maeneo hayo anazungumza Iskandari, anasema sijawahi kumuona shekhe yoyote isipokuwa shekhe mmoja tu, Ibrahimu al-Matbuli. Ibrahimu al-Matbuli alikuwa anaandaa karamu eh? Karamu hiyo ilikuwaje? Anasema wala yakhtalifu ahadun min al-anbiya'i wal-awliya'i an hudurihi, ilikuwa hakuna nabii yoyote wala wali yoyote anayebakia nyuma asihudhurie katika hafla hiyo. Kuanzia Adamu, manabii 124,000 hao 24,000, si ndio? Kuanzia Adamu mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanakwenda kuhudhuria hafla hiyo. Anaandaa nani? Shekhe huyu wa Maulidini. Anasema sikiza, bado hujaelewa. Fayajlisu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama sadr as-simati, Mtume mwenyewe sasa huwa ndo anakaa pale kwenye chairman mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa pale. Anasema wal anbiya'u yaminan wa shimala, na manabii wengine waliobakia.
Nadhani tumemsikia. Sasa ukimsikiliza katika haya maneno yake anasema hivi, anasema kwamba baada ya kunukuu anasema mawali, amelitafsiri neno mawali. Msikilize alivyotafsiri neno wali, anasema neno wali maana yake mawali ni mijishehe, mishehe mikubwa ya kisufi, ndo neno wali hilo. Neno wali maana yake ni mishehe mikubwa ya kisufi. Huu nao ni uongo. Yani angalia Allah anavyotuonyesha kijana huyu alivyo muongo. Yani yeye anazungumza sala la uongo, halafu yeye hapo hapo anazungumza uongo. Yeye anajifanya kukataza uongo na yeye hapo hapo anazungumza uongo. Hivi jamani, ndo maana ya neno aulia, maana ya neno mawali maana yake ni mijishehe ya kisufi. Hemu tuiulize Qur'an, turudi katika suratu Yunus aya 62. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Tambueni ya kwamba vipenzi wa Allah hawatakuwa na hofu na wala hawatahuzunika. Auliya Allah hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Kwa hiyo ikiwa kama basi auliya ni mijishekhe ya kisufi, umezungumza vizuri.
Lakini hiyo sio maana ya neno aulia, ni muongo Muhammad, muongo. Aulia mawali sio maana yake, tafsiri yake ni mishekhe ya kisufi. Msikilizeni anaposema neno aulia, anamrejesha tena hapa, msikilizeni.
Katika kitabu At-Tabaqatu Al-Kubra cha Al-Imam Ash-Sha'rani, huyu ni katika wanavyuoni wa kisufi, katika wanavyuoni wa Maulidi, katika mujallad wa pili ukurasa nambari 77 kama anavyonukuu Ahmad Luh katika Taqdisul Ashkhasi. Anasema hivi, sikiza vizuri habari. Sikiza vizuri, anatufanya sisi wapumbavu kiasi kama hichi. Anasema nimemsikia shekhe huyu anaitwa Abdul Qadir Dushtushi. Anasema yaqulu, hakuna yoyote katika mawali, yani wale mishehe mikubwa ile ya kisufi, hakuna yoyote katika mashehe.
Wamemsikia anaposema mawali maana yake ile mishekhe mikubwa ya kisufi. Wa kwanza huo ni uongo. Sio maana aulia, na ikiwa maana aulia basi utakuwa umewatukuza sana mashekhe wa kisufi bila ya kutaka mwenyewe, na hiyo sio maana yake. Badala yake aulia Allah maana yake ni vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu waliofika daraja ya juu katika uchamungu. Na hapo hapo amezungumza lugha ya kashfa, amesema mi shekhe. Lugha hii ya mi shekhe maana yake mfano unasema mizee, mijanafunzi, mijalimu, lugha ya kashfa, lugha ya fedha. Kwa hiyo lakini hili hatushangai, ndo kawaida yake Muhammad. Na jambo linaloshangaza mimi ni kwamba huyu Muhammad alimnasihi, mrejeni kwenye YouTube mtaona video zake, anamnasihi Abdallah Humeid wa Kenya, anamnasihi, anamwambia ukiwakosoa watu, ukizungumza na watu, zungumza kwa lugha nzuri, usizungumze kwa lugha mbaya. Huyu anamnasihi Abdallah Humeid, anamwambia azungumze lugha nzuri. Hapo hapo yeye anazungumza lugha zake ndo kama hivi, mishekhe inatufanya sisi wapumbavu, uongo, maneno yake ndo kama hayo kuwaita watu. Kwa hiyo ya kwanza, tabia hii ya kutoa maneno ya fedheha na kashfa, ndugu yangu Muhammad, kaka yangu, iwache, si tabia nzuri. Na alafu uongo pia wacha. Unapozungumza jambo, hata kama wale unawazungumzia huwapendi, lakini usiingize na uongo, kwa sababu maneno yako yanahesabiwa. Ujue maneno yako yanahifadhiwa na yanawekwa. Kwa hiyo unapozungumza chunga ulimi wako. Lakini hilo ulilolizungumza wewe kubwa tunalolizungumza, ambapo naweza kusema malengo yangu makubwa ya kuandaa majibu haya kwa Muhammad, nataka nimfundishe kitu. Nataka nimfundishe kitu Muhammad ambacho anatakiwa akijue. Tufunge hayo yote aliyoyasema. Tufunge. Amesema ni uongo huo alonukuu hapo kutoka kwa Imam Sha'rani rahimahullah, amesema ni uongo. Na yeye Imam Sha'rani amezungumza katika masala ya karama. Masala ya karama nayo yana mlango mpana, lakini yeye huyu Muhammad amepinga hilo. Lakini tuchukue hivyo, twende naye hivi hivi Muhammad, twende naye hivi hivi kwamba hayo yaliyozungumzwa ni uongo, twende hivyo. Sasa ninachotaka kukufundisha leo Muhammad na kukupa nasaha ni kwamba na kuzindua huu mlango usiufungue. Huu mlango unaotaka kuufungua tafadhali usiufungue. Huu mlango huu wa kusema kwamba, na nimekuona kwenye moja katika video yako uliotoa mwanzo umecomment chini ukasema na nitaonyesha maneno yaliyomo katika vitabu vya Maulid na uongo, utaona vibaya wewe. Maneno kama hayo alizungumza, mfano wa maneno hayo. Sasa nakwambia mlango huu usiufungue. Ukiufungua huu mlango huu sisi tutakuaibisha. Yaani utakuwa huna la kusema. Kwa nini? Kwa sababu kuhusu suala la uongo na mambo ya ajabu baina ya vitabu vya masufi na vitabu vya mawahabi, mashehe zako, basi kwenye vitabu vya masufi hamna kitu. Yaani vitabu vya masufi navipa kama 5% au 10%. Vitabu vya mawahabi vina asilimia kama 80 hivi. Yaani wewe unachokifanya Muhammad sasa hivi, mlango unaofungua ni kwamba unawazungumza watu ambao kwenye macho yao kuna kibanzi, wewe kwenye jicho lako kuna boriti nzima huioni, unawajadili wale wenye kibanzi. Ndio unachokifanya wewe hapo sasa hivi. Huna kingine unachokifanya, ndio hiko. Sasa naenda kwenye point. Umesema kwamba umetumia dakika 27 ukasema kwamba utaonyesha uongo Uongo mkubwa leo unaanza na uongo mkubwa. Uongo mkubwa wenyewe hukuzungumza uongo wote. Umebabaika babaika, hamna uongo uliozungumza hapo. Hatujaona sisi kama kuna uongo hapo katika uliozungumza. Tumeona jambo la kwanza ulilozungumza ambalo lina ikhtilafu, na jambo la pili limezungumzwa kama ni karama, na karama ni mambo ambayo hayako katika hali ya kawaida. We ukakataa, sawa, kataa. Lakini tunachotaka kukwambia kwamba katika huo uongo unaoita wewe mkubwa ambao umeuzungumza, huo si uongo. Uongo umo kwenye vitabu vya Kiwahabi shekhe, vitabu vya mashekhe wako. Lakini sisi hatuwaiti hao mashekhe wa Kiwahabi, hatuwaiti kwamba ni waongo, kwa sababu na sisi tunawategemea, ni mashekhe wamefanya kazi kubwa, Allah awarahamu. Kwa hiyo hatuwaiti waongo, lakini tunasema kwenye vitabu vyao kuna mitelezo. Na hayo uliyosema wewe kwamba ni uongo mkubwa, mbele ya huo uongo mdogo tu ambao mimi nitakunukulia, basi huo uongo mkubwa ni cha mtoto tu. Kiufupi nasema ili unifahamu vizuri kwamba nakupa mifano mitatu tu leo, mitatu tu. Wewe umeshindwa, umesema tu watu maulidi waongo na, lakini umeshindwa, kile unachokitoa kinatushangaza. Sasa mimi nakupa mifano mitatu tu, mitatu tu. Ikiwa utakuja tena uonyeshe uongo mwingine uliopo kwenye vitabu vya masufi na vitabu vya maulid, ukitoa mifano miwili mimi nitakupa minne, nitakuwa nakupa miwili miwili, nakupa yani mara mbili yake. Ukitoa mitatu mimi nitakupa sita. Ukitoa sita mimi nitakupa 12. Na katika hiyo mifano utakayotoa mimi nitakupa babu kubwa yake, ili nikuonyeshe kwamba hayo unayoyasema hayana maana. Kwa hiyo siku ya pili, kabla ya kuzungumza kitabu cha Maulid, kwanza vizungumze vitabu vya mashehe wako. Sema jamani, kwanza watu wa Maulidi waongo, lakini mashehe wangu wamezidi. Kwanza anza kunukuu kwenye vitabu vya mashehe wa Kiwahabi. Ukishamaliza kunukuu pale, halafu wasemea semea. Sasa wewe utaanza kusema la mtu wakati lako wewe hujilisemei. Yani ni sawa na kwamba unatoka unawaambia majirani watoto wenu hamwahimizi swala, hawaswali, kumbe wako mwenyewe pia humuhimizi alafu haswali. Tena wako wewe analewa kabisa, afadhali wa wao halewi. Sasa nakupa mifano kwamba uongo haumo kwenye vitabu vya Maulid, uongo uko kwenye vitabu vya Kiwahabi. Ngoja nikupe mfano. Mfano wa kwanza ni uongo ambao upo katika
Ukirejea katika Mukhtasar As-Sawa'iq al-Mursala
kwenye nambari 221 utakuta maneno ya Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jauzi, ambaye Ibn al-Qayyim ni shekhe wao huyo Muhammad Bachu, na nilitarajia mimi kwanza angeanza kutaja uongo huu alafu tena ndo akaja uongo mwingine, lakini amelificha hilo. Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema katika na hilo ukirejea lipo, na ingawa wao wamelificha ficha, lakini al-Imam al-Albani rahimahullah ameliweka wazi hilo. Al-Imam al-Albani katika sharh yake ya Aqidatu at-Tahawiyya ameliweka wazi. Kwa hiyo hilo lipo. Ibn al-Qayyim anasema hivi, anasema fa inna an-nara inma sa'araha ash-shirku wadh-dhulmu fala yamtani'u fi ar-rahmati wal-hikma wal-'adli an yutfi'aha wa yudhhibaha ba'da an akhadha al-haqqu minhum. Anasema huo moto wa siku ya kiyama ambao watachomwa nao washirikina na makafiri, anasema huo moto umechochewa na shirki na dhulma. Kwa hivyo hakuna kinachopingana na rehma na hikma na uadilifu wa Allah katika kuuzima na kuondosha huo moto baada ya haki kuchukua mkondo wake kwao. Angalia, anasema Ibn al-Qayyim al-Jauzi kwamba moto ule watakaochomewa makafiri siku ya kiyama utazimika. Yani moto siku ya kiyama utafika wakati unazimika. Huu uongo haumo kwenye Qurani wala katika Sunna, ni maneno tu ya kutengeneza. Moto tena ni uongo unaoambatana na kufuru. Moto ukazimike tena, yani moto ule utawaka, mwisho wake utazimika, kwa sababu ule moto umechochewa na madhambi, shirki na dhulma. Kwa hiyo mwisho utazimika. Sijui utakapozimika na makafiri watatoka, sijui. Lakini hayo maneno anasema Ibn Qayyim, uongo huo Muhammad kaunyamazia kimya, anakuja kuzungumza sijui masala ya wazazi wake wa Mtume sijui na nini. Si kwanza ungezungumza hiki chako kwanza? Na hilo ndo ajabu alionayo huyu mtu. Lakini nitoe mfano mwingine. Sisi huwa hatupendi kuyasema haya, lakini acha tutoe mfano. Na wala sisi hatusemi, narejea tena, kwamba maulama hawa ni waongo, la, wamefanya kazi kubwa. Ibn Taymiyyah, Al-Albani na wengine wamefanya kazi kubwa na ni watu wa kheri. Lakini tunajaribu kuonyesha
Kuonyesha ule, tunatoa mfano tu kumuonyesha huyo kijana. Mfano mwingine, Alimamu Al-Albani ukirejea katika kitabu chake Tamamul Minna nambari 418, yeye ametoa fatwa wazi wazi siku ya Ramadhani. Naomba nitumie lugha kali kidogo ili tufahamiane. Siku ya Ramadhani, mchana wa Ramadhani, kupiga punyeto hakubatilishi funga. Mtu kujitoa manii yake mchana wa Ramadhani hakubatilishi funga. Yani kafikia hali ya kuihalalisha ile istimna mpaka anasema haibatilishi funga. Ikiwa haibatilishi funga maana yake si haramu. Kwa hiyo basi sawa, tuchukue hukumu ya swala hilo limezungumzwa na maulama kwa upana, lakini kufanya istimna, mtu kujitoa manii, kusibatilishe funga, huu ni uongo wa namna gani? Kwa hiyo al-Imam al-Albani si muongo jamani, lakini haya aliyozungumza ameteleza, ni uongo, na tulikuwa tunataka kwanza ayaonyeshe haya na Muhammad Bachu kwanza kabla ya kuonyesha ya wenzake. Kwa hiyo anaenda kuzungumza vitu ambavyo havipo. Anasema hasa al-Imam al-Albani kujitoa manii mchana wa Ramadhani hakufunguzi, wakati hadithi ipo, hadithi kudsi ambayo ni sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu funga, anasema faraka abdi ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, mja wangu ameacha chakula chake na kinywaji chake na shahawa zake, matamanio yake kwa ajili yangu. Na kufunga ndo kunaingia huko kote mpaka kujizuia na matamanio. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaenda kinyume kabisa na mafundisho ya kitabu na sunna. Ni uongo na kubatilisha na ni mambo ya kuharibu funga. Sasa uongo huu unaufananisha Muhammad Bachu na hayo uliyozungumza. Upi uongo mkubwa? Nakupa mifano mitatu tu leo nimesema, na mfano wa tatu namaliza katika uongo ambao wewe umeuficha wa mashekh zako ni kwamba Ibn Baz rahimahullah anasema, ukirejea katika Majmuu Fatawa, ukirejea katika safha ya 402, anasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana kivuli, siku ya kiyama atakuwa na kivuli. Yani katika kusherehesha hadithi ya kwamba kuna watu watakuwa katika kivuli siku ya kiyama, yeye akasema Ibn Baz kwamba Allah ana kivuli. Yani yule Allah si kama katengeneza kivuli, yule Allah mwenyewe, yani kama wewe binadamu unavyoenda kwenye jua, si unatoka kivuli, na Allah yeye ana kivuli chake. Hi. Lakini haya yakaja yakapingwa vikali na mwenzao Sheikh Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen katika kuisherehesha Riyadhus Salihin, katika sherehe yake ya Riyadhus Salihin, mjalada wa pili ukurasa wa 214, amesema kwa maneno makali, anasema Ibn Uthaymeen, anasema man qala anna lillahi dhillu haqiqi fahuwa balidu abladu min alhimar, yule atakayesema kwamba Allah ana kivuli, kivuli hasa cha uhakika, basi huyo ni mjinga, tena mjinga kuliko punda. Yani kawa mkali Ibn Uthaymeen kwa sababu hili jambo ni uongo. Allah ana kivuli jamani, si kufuru hiyo. Allah ana kivuli. Yani Ibn Baz anasema Allah ana kivuli, sio katengeneza kivuli, anacho yeye mwenyewe kivuli. Kwa hiyo Ibn Uthaymeen akalikemea sana hili suala, na haya hajayasema Muhammad, hajayasema haya. Yeye anaweza kusema vitu ambavyo havina mashiko. Naomba niwekee sauti ya Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, umsikie tena akitahadharisha kuhusu suala hili kwamba Allah ana kivuli. Msikie tena akitahadharisha vikali.
ولكن هنا مسألة أحب أن أنبه عليها، وهي أن بعض الطلبة يظنون أن المراد بالظل في ظله يوم لا ظل إلا ظله أنه ظل الرب عز وجل، وهذا ظن خاطئ جدا لا يظنه إلا رجل جاهل، وذلك لأن من المعلوم أن الناس في الأرض، وأن الظل هذا يكون من الشمس عن الشمس، فلو قدر أن المراد به ظل الرب جل وعلا لزم من هذا أن تكون الشمس فوق الله ليكون حائلا بينها وبين الناس، وهذا شيء مستحيل. لا.
Hayo ni maneno kwa ufupi ya Sheikh Ibn Uthaymeen, lakini anachokizungumza kwamba anasema atakayedhani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana kivuli hasa, huyo ni jahil. Maneno hawezi kudhania hayo na kusema isipokuwa mtu jahil, kwa sababu ukisema Allah ana kivuli maana yake jua litakuwa juu yake. Na kivuli anasema Ibn Uthaymeen hapa, kivuli cha mwanadamu kinatokana na jua, na kwa hivyo Allah atakuwa manake anaathiriwa na jua, kwa hivyo mwanga unaakisika unatoa kivuli.
Do. Kwa hiyo kivuli kilichokusudiwa katika hadithi ni kivuli ambacho maulama wanasema ni kivuli cha arsh, na Allah atatengeneza kivuli kwa ajili ya waja wake wema. Kwa hiyo sio kivuli chake yeye mwenyewe Allah. Kwa hiyo hiyo kauli ya Ibn Baz ipo na ni kauli ya uongo na haina mashiko, na shekhe wenu mwingine Ibn Uthaymeen ameikemea vikali na amesema atakayedhania hivyo huyo atakuwa ni mjinga kuliko punda. Sasa mifano hii mitatu, yani nimekupa mitatu tu katika mingi, lakini kwa kuwa wewe umeshindwa kutoa mifano mingi, basi mimi nakupa mitatu tu inakutosha. Lakini narejea tena Muhammad, huu mlango usiufungue, utaaibika. Huu mlango usiufungue kwa sababu tunasema sisi mitelezo katika vitabu vya Kiwahabi ipo mitelezo inayotisha na ya kufuru na inayoshtua, mitelezo ya kifiqhi, ya kiitikadi inayoshtua sana. Kwa hiyo ala kulli hali tunaomba uchunge mdomo wako, na kadri utakavyokuwa unazungumza kuhusu watu wa Maulidi na kubwabwaja bwabwaja, na sisi tutakuweka sawa. Leo nazungumza kwa mukhtasar sana, naomba maneno haya yatoshe, na namnasihi ndugu yangu Muhammad Bachu kuwa awe mwenye nidhamu na awanasihi vijana kuwa na nidhamu na kuheshimiana na kuwa wenye wavumilivu, kuvumiliana katika mambo ambayo tunakhtalifiana. Tunaomba Allah atuongoze katika haki na atuwafikishe katika kumtii yeye birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.